KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, karibu na ujambo. Ni uwanja wa Etra Stadium, ghetto la Young Boys. Leo tunakwenda kushuhudia mchezo mwingine, ni walinzi wa maji ON Regideso dhidi ya Fundisho Magudifaza kutoka Bujumbura. Wanakuja kuchuana katika mchezo wa kwanza kabisa wa kuhitaji pointi tatu muhimu za kuhakikisha kwamba una kibali cha kuvuka na kuendelea na mashindano ya Kasako Round 4. Mimi ni update naongozana na Robert Bandao, lakini pia zile kanuni za soka tayari zimeanza kutafsiriwa kwa kupeana mikono, ishara ya kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa kifamilia. Huku waliovalia uzi wa bluu ni Fundisho, ambao siku zote pia wanakuwa ni kawaida yao kuvaa uzi wa bluu, lakini pia kijani ni kwa upande wa walinzi wa maji ON Regideso, ambao pia inakuwa ni kawaida yao siku zote kuvalia uzi wa kijani. Leo tena tunakuja kuwashuhudia katika 90 za maangamizi, nafasi nyingine tena ya kujikatia tiketi kuendelea na mashindano ya Kasako Round 4. Lineup ya Fundisho wanaongozwa na Deus 30 mgongoni, Adan 55 mgongoni, kuna Venus namba 7 mgongoni, kuna Diedo namba 4 mgongoni, Freddy namba 20 mgongoni, kuna Ngiawi namba 8 mgongoni, kuna Jihadi 80 mgongoni, kuna Zebede 21 mgongoni, kuna Jean-Claude Huzi namba 10 mgongoni, na kuna Didier Thel 62 mgongoni, kuna Salva 77 mgongoni, huku sabu yao ikiwa ni kama Safari, Oscar, Elize na Eli na Enoch. Hii ndio sabu wakiongozwa na kocha Hari. Lakini pia lineup ya upande wa walinzi wa maji ON Regideso wanaongozwa na golikipa wa kigeni ambaye ni mara ya kwanza kumshuhudia katika daraja la kwanza na utakuwa ni mchezo wake wa kwanza akiwa kama mlinzi wa timu ya daraja la kwanza ni Rama akiwa na uzi namba 13 mgongoni, kuna Francois Kolola 25 mgongoni, kuna Msema namba 4 mgongoni, kuna Samueli namba 2 mgongoni, kuna Isambo password ya 18, kuna Guillaume mchezaji ambaye tulimshuhudia katika klabu ya Manyuki wa zone ya 5, tunamshuhudia tena hapa katika klabu ya walinzi wa maji akiwa na uzi namba 15 mgongoni, kuna Msebu namba 5 mgongoni, kuna Msombwa ana uzi namba 22 mgongoni, Freddy Funga Funga namba 8 mgongoni, Asokolo Maestro katikati mwa uwanja namba 10 mgongoni, kuna Kode Pin akiwa na uzi 12 mgongoni, huku sabu ikiwa ni Bita 17 mgongoni, kuna Kiwa 2 mgongoni, kuna Yakobo Sabuni namba 3 mgongoni, wakiwa na kocha Yapi na msaidizi wake Adam. Na tayari nafasi zimechukuliwa kwa ajili ya kuanza 90 za maangamizi, mchezo wa kukata tiketi ya pointi 3 muhimu. Hii ni Kasako Media, mimi ni update naongozana Robert Bandawe. Nitakuwa na wewe mpaka mwisho wa mchezo huu. Na tayari katika uwanja yupo mwamuzi Valente, mmoja kati ya waamuzi ambaye anakuwa na kiwango kizuri sana, hasa michezo kama hii ni michezo ambayo haina pressure kwa upande wake. Na tayari anaangalia saa na kuruhusu kabumbu la kwanza aliweze kusukumwa kwa namna ya kuanzisha 90 za maangamizi. Pumzi ya kwanza ya mwamuzi Valentine Melia, na ni nafasi sasa ya kujitafuta kwa ajili ya kufanya lolote kuhakikisha kupata pointi 3 muhimu. Ni Fundisho wanayo mali wakiwa na uzi wa blue, ni washua wa blue hawa, bado wanaitafuta njia. Mali imechukuliwa na tayari iko miguuni kwa Kode 18. Weka pass katika njia za kupita kumtafuta Freddy Funga Funga. Ni Freddy tena, nafasi ile ni ya wazi. Weka machalo moja kwa moja, imekataliwa kwa heda. Mali ya kurusha baada ya kuchezwa heda na mchezaji ambaye ni Diedo. Anayo mali na anairusha, anatafutwa nani, lakini mwamuzi amemkataa. Amesema kwamba namna ya urushaji wake ni kinyume na sheria zile 17 za soka. Nafasi wamepewa Fundisho, imesogezwa katika njia za kupita, bado faida wanayo walinzi wa maji. Ni Freddy Funga Funga tena, hata kwake Sambo Kode 18. Msembwa Kolola fanya jaribio, lakini imekuwa ni off target. Jeshi wakapass mkunje kutafuta jicho la box, imewekwa heda na inakwenda kuzama nje.
Ni kwa faida ya walinzi wa maji, mali ni ya kurusha. Ni Kolola katika eneo la kurusha, imewekwa hida, nafasi nzuri, lakini jaribio limepoozwa, lakini bado shida iko pale pale. Kode 18 bado nayo mali, cheza pasi fupi, imesogezwa kwake Francois Kolola, weka kwake Kode 18 tena, mali imepotea. Hili ni nafasi ya kujitafuta kwa Fundisho, ameichukua na kutawala katikati mwa uwanja. Esambo Guillaume weka rula kwake Msembo, imewekwa pasi nzuri tena katika nafasi nzuri, ni Freddy funga funga, jaribio limepozwa kwa kuwekwa mali nje. Ni Freddy mchezaji wa Fundisho. Nyuma mali anasimama Msema kwenda kurusha kabumbu ile, jaribu kumtafuta Freddy lakini mali imepotea na imeondoshwa, imewekwa eneo ambalo linahitaji mikimbio zaidi. Kodepin anaizamisha nje kwa kupiga kisigino na kuishindiria kwa heda kama kifungashio, lakini mwamuzi amemkataa, amesema kwamba amecheza madhambi. Ni free kick ya kwanza kwa faida ya Fundisho. Miguu 9 ya ukuta na kwenda kuhesabiwa na mwamuzi. Wananufaika Fundisho katika dakika ambazo bado ni changa, na litakuwa jaribio la kwanza katika lango la Rama. Imedhamishwa kwa heda kupunguza jahazi, lakini bado shida iko pale pale. Amelala nayo lakini ameipoteza. Ni Sokolo tena. Sokolo tena anajaribu kupita na mali lakini amekutana na kuta, imedhamishwa nje na ni kabumbu ya kurusha. Bado wananufaika walinzi wa maji.
451.
Madaktari wanahitajika kuna kutoa huduma ya pili baada ya kuonekana kuna mchezaji ambaye amechezwa madhambi, anaonekana ni Msema, yuko chini akiugulia maumivu, lakini tayari daktari amekwenda kuchukua nafasi yake. Ni bado dakika 5 tu tayari amepata majeruhi mchezaji Msema. Huenda mwalimu wa fitness wa timu hayuko sawa. Hivi hizi timu zina walimu wa fitness kweli au tuwaache kwanza? Yes, mali imesimamia eneo la kurusha na ni Francois Kolola anaicheza kumtafuta Guillaume, imesogezwa kwa Jino lakini imeondoshwa nje. Mali ni ya kurusha, bado ananufaika ON Regideso, walinzi wa maji. Uchachu wa mazingira, Francois Kolola, Asokolo Guillaume, Francois Kolola tena taribu kuweka pasi ndefu kule, lakini haijafika, imezuiwa. Under control, anaisogeza, ameichukua Guillaume. Guillaume tena weka rula kwake Asokolo. Sokolo ka pasi nzuri, lakini imekataliwa ile, imesogezwa kwa nafasi nzuri, wanaitengeneza. Anazunguka na mali Jiada na kuiweka pasi katika njia za kupita ni Salva, lakini kuna kile kibwana Kolola, ni kama kukutana na mtu mrefu porini, huna pa kukimbilia. Pasi imeanza fupi tena ni kwake Jeshi Nahoza, jaribu kumtafuta Francois Kolola, lakini Kolola ni kama hajawa na mawasiliano sahihi na Jeshi. Mali imezama nje kwa kuicheza Adan, lakini imeondoshwa. Msimbwa Diedo Msimbo amepata nafasi. Msimbo tena. Msimbo off target. Jaribu kuweka kamba lakini hii haijazama kwenye nyavu. Imekuwa ni off target. Ni shuti ya kwanza katika huu mchezo. Ameicheza Msimbo akiwa na huzi 23 mgongoni, mchezaji ambaye pia ni hatari na amecheza kwa muda wa kutosha hapa katika klabu ya Walinzi wa Maji. Ni katikati mwa uwanja tena amecheza kode ya 18. Jaribu kuweka tackling lakini ameipoteza Msibu. Ni Msema. Msema tena na press na mali Msema. Weka juu kumtafuta Msimbwa. Asokolo. Weka pasi nzuri Freddy, funga funga, atakontrol Freddy. Ameichukua Deus. Jaribio lingine bado limefeli. Ni katika uwanja tena wameanzisha fundisho Zebede. Ni Zebede tena. Kode ya 18 ameichukua mali. Wanajitafuta. Kode ya 18. Ni kode ya 18. Off target. Ni on target lakini imebabatiza ila Sokolo. Ni kosa. Kosa huwa zinazaha makosa. Kodi ya 18 alicheza shoot lakini ilikuwa on target lakini imezama katika mikono salama ya Deus. Akaipata nafasi tena mchezaji ya Sokolo akacheza off target. Makosa huwa yanazalisha makosa pia. Ni nafasi nzuri anakwenda kujitafuta fundisho. Jihadi Jeshi wata block imewekwa free pass kwa chini lakini imekataliwa. Guillaume ameibabatiza na mali imezama nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya fundisho. Imewekwa juu tena, ameiondosha kwa kuweka usalama zaidi. Msebu yuko katikati mwa uwanja, ni jitu kweli. Ni mali ya kurusha kwa faida ya fundisho. Mali ya kurusha imerushwa lakini ameikataa Msebu kwa hida. Ni kabumbu ya kurusha, bado faida wanayo fundisho. Tuone watafundisha nini leo. Merushwa tena katika njia za kupita lakini Francois Koloula ameondosha nje na ni mali ya kurusha. Eneo bado ni lile lile, ni miguu kadhaa tu ya kusogea mbele. Jahazi limeondoshwa na ni nafasi ya kurusha, bado ni fundisho. Anayo mali Adan, anaiweka kwenye njia za kupita lakini ameziba jeshi. Imewekwa level lakini bado kabumbu iko juu. Tayari kumetafsirika kuna madhambi yamechezwa, ni free kick kwa faida ya fundisho. Francois Koloula anakuja kuongea na mwamuzi lakini mwamuzi anamkataa. Anasema kwamba ametekeleza madhambi. Ni free kick, amesimama Salva. Ni kipenga cha mwamuzi kinasubiriwa huku akijaribu kuweka ukuta sawa miguu 9. Ni kwa faida ya fundisho free kick. Ni Salva anasikiliziwa kucheza free kick baada ya kipenga kulia. Mwaga Majalo kwenye jicho la box inawekwa hela katika njia zile kupita. Lakini tayari offside imekuwa imetafsiriwa. Ameslide katika namna ya kucheza heda lakini tayari mwamuzi alikuwa amemkataa. Inaanza kuchezwa fupi ni kwake Jeshi. Anaisogeza kwa Koloula. Anaitafuna Koloula na kupress nayo. Koloula tena katika njia zile za kupita ameweka pass Ngio ameenda control. Imewekwa pass katika jicho la box lakini imekuwa ni kataa. Haijakubali huko akipandisha mkono juu ishara ya kwamba ameomba radhi. Ni Deus tena amemwaga maji katika uwanja.
Jeshi na ni jeshi kweli, ni Guillaume. Guillaume tena Guillaume, lakini mali imewekwa tackling, imedhama nje. Francois Kolola. Guillaume tena cheza back pass kwake Francois, weka pasi mkunjo katika jicho la box, ni Msimbwa lakini imepanda juu zaidi ya kipimo chake. Kolola tena ametawala mali, ana control. Msimbwa acheza back pass, ni Msebu, imewekwa tackling na mali imepotea, lakini bado iko mahali salama. Msemu amecheza moja kwa moja, imewekwa header, bado iko juu. Msebu tena, Msebu jaribu kuweka kamba katika mita 30 huku, lakini imekataa kulitafuta lango na imezama nje. Ni goal kick kwa faida ya Deus. Deus kwenda kuweka kabumbu kwa mita 6 na kuanza pasi fupi, imesogezwa katika njia zile za kupita, ameikataa kwa heda code pin, au unaweza kumuita pin code. Pin code tena amecheza wa kwanza, ni kode ya 18, amechezwa madhambi, ni free kick, wananufaika walinzi wa maji. Maamuzi ana tafsiri gani? Mbona kama wananufaika Fundisho wakati anayejinamia ni kodi ya 18 ambaye ni Isambo. Maamuzi huenda amemtafsiri, amefanya ujanja ujanja, hivyo adhabu amepewa yeye, na hii imekuwa ni free kick ya 4 ambayo bado wananufaika Fundisho. Imefanya block kule, lakini nafasi bado ni nzuri kwa faida ya Fundisho. Uchache wa mazingira, Sokolo amechukua mali, weka katika uwanja Isambo, kodi ya 18 aipoteza kabumbu. Msemo amechezwa madhambi, wamemnaa. Ni free kick wananufaika walinzi wa maji, na imekuwa free kick ya kwanza huku dakika 9 zikiwa tayari zimekatika. Weka maji katika uwanja, imesogezwa kwa heda, ameikataa msemo wa kwanza. Kipara wana man Ngiawi, msemo tena under control Jean Claude, weka cross kutafuta lango huku, imewekwa heda, nafasi nzuri, ameikataa. Jeshi ameondosha, ni Maestro tena, weka pasi nzuri, kodi ya 18 ameingia mawasiliano, ni Freddy Funga Funga, cheza kwake Guillaume, kodi ya 18 anawatafuna vizuri na watu wamelala chini, amelala hiyo kodi ya 18 bado anayo mali, jaribu kucheza lakini amebabatiza. Freddy Funga Funga, weka majalo moja kwa moja, lakini tayari kitambaa kimepanda na kipenga kimelia, ni offside, lakini tayari Deus alikuwa ameiweka kabumbu mahali salama mikononi mwake. Mpira umewekwa eneo ambalo mchezaji aliyeotea na ni free kick imeanza kuchezwa fupi, anaisogeza kwa kugonga kucha. Jeshi amejibu kwa hida. Pin code amechezwa madhambi, pin code na ni faida kwa walinzi wa maji. Mchezo katika njia za kupita msemo, lakini ameingilia mawasiliano, ni nafasi nzuri, anajitafuta Venus, anarudi nyuma Venus, bado anaitafuna Venus, weka katika uwanja. Zebede amecheza pass nzuri huku, lakini wa kwanza amekuwa ni Rama, ana control Sokolo. Guillaume anaisogeza tena kumtafuta Msimbwa, bado anajitafuta Diedo, anaiweka juu, amejibu wa kwanza Kolola, wa pili amejibu kwa heda, wa tatu pia amejibu kwa heda Msebu. Imesogezwa juu kupunguza jahazi, Jeshi ameipoza kwa kichwa na imezama nje, ni mali ya kurusha. Ana control lakini ameikanyaga nyoka Jihadi, mali imezama nje na ni ya kurusha kwa faida ya Francois Kolola.
Ana control Msebu. Mkata umeme ameiweka katika njia nzuri, ni kwake Msimbwa. Guillaume. Guillaume tena na Sokolo. Sokolo anaisogeza kwake kodi ya 18. Na kwa pasi nzuri ni viwango vya kimataifa, lakini imekuwa ni ndefu kidogo, hivyo ameichukua Deus. Ametengewa Salva. Gonga kucha, lakini imekuwa ndefu. Jeshi amemwachia Rama ichukue, ni ndani ya box, ni mahali pake salama kuchukua na mikono. Amecheza kwake pin code akiwa na password ya 12 mgongoni. Pin code anapanda na mali. Pin code anaomba mtu wa kumwaga kete, imesogezwa pasi nzuri, lakini imebabatiza mgononi kwa Sokolo. Madhambi ametafsiriwa ni kata umeme Msebu. Cheza madhambi, amefanya ujanja Sokolo. Mwamuzi anajaribu kumpoza, hatulize pressure, huku akisisitiza maneno makali. Weka kucha, amekataa kwa hida jeshi. Imerudishwa nyuma tuweze kupanga mawasiliano sawa. Imeondoshwa tena katika njia za Kolola, anaichukua na kuweka Jihadi. Kolola what a block. Weka rula tena ni kwake Sokolo. Sokolo tena anapanda nayo ya Sokolo. Imewekwa acrobatic. Kolola Msombwa cheza pasi mka. Kolola fanya block. Ni Kolola tena. Kodi ya 18. Guillaume kwake Kolola. Nipe nikupe nigusi, achia twende kwao. Imebabatiza ZDB, weka pass nzuri katika njia za kupita, lakini pin code tayari anayo mali. Pin code amechezwa madhambi, ni free kick. Ni free kick. Kolola yuko nyuma ya mali, ameicheza pin code under control, bado anaishi na mali Kolola. Guillaume imeweka tackling, imezama nje na ni mali ya kurusha. Sokolo. Sokolo tena kwenye njia zile za kupita, amezamisha mali nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Fundisho. Kipara wana man tena ameicheza pin code, ametibu wa kwanza kwa Hida Msombwa. Dakika zinaendelea kukatika zikiwa tayari dakika 37 zimekatika. Mchezaji yuko chini ambaye ni Francois Koloula, huenda alichezwa madhambi katika mshike mshike na yuko tayari ameimarika na anaendelea na dakika ambazo tunaendelea kuzitafuna. Ni kipindi cha kwanza, bado matokeo ni sare, ni tasa. Msombwa Francois anaiweka juu na haikaja mbali sana, mwekwa Hida, cheza Hida tena, nafasi nzuri Salva, kodi ya 18 imecheza ndefu kule, nafasi nzuri ya Sokolo under control, ni ya Sokolo tena, nafasi nzuri anaitafuta Freddy funga funga, Kipara Wanaman, mzee wa kuwatafuna na kulalamika sana, amepewa faida Kipara Wanaman. Ngiawi, password ya 8 mgongoni, amelalamika sana, huenda alipewa mkono mzito, na tayari mwamuzi ameruhusu waganga kuweza kuingia kwenye pitch kwenda kutoa matibabu. Ni baada ya kuona huduma ya kwanza kutoka kwa wachezaji haiwezi kusaidia lolote, na sasa huduma ya pili kutoka madaktari inahitajika. Daktari ndani ya uwanja anakula zake pence Na jekundu juu kwenda kutoa matibabu kwa Ngiawi.
Ah, ipo sahihi kwa sababu
Huduma ni kupokea maji tu kutoka nje na hamna lolote la kufanya. Naona huduma ya daktari tayari imemalizika. Kadi ya njano nyingine imeonekana katika uwanja na ni kadi ya pili katika huu mchezo. Ni kadi ya tatu tayari katika huu mchezo. Ni free kick baada ya Msengwi kuchezewa madhambi, mchezaji ambaye anawavuruga pa kutosha sana
ongeza dakika moja.
katika uwanja. Imepigwa kucha ile, imesogea tena, acrobatic Nicolola katika uwanja. Msebu Msembwa Kipara Wanama amejibu, ni Kipara Wanamani tena katika uwanja. Ni dakika moja pekee imeongezwa kwenda kutamatisha kipindi cha kwanza chenye jumla ya dakika 45. Mchezo ukiwa bado una sare tasa, na baada hapo wachezaji watapumzika dakika 15 kisha kuja kumaliza 45 nyingine za kipindi cha pili. Bado mali inachezwa kwa kumaliza dakika moja ambayo tayari imeongezwa. Ni Kipara Wanaman tena anafanya yale yaliyo kwake, anaitwa Ngiawi. Mali imezama nje na ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya walinzi wa maji. Mapas kijiko kile kimetengenezwa kule. Madhambi yametafsiriwa, lakini mwamuzi amesema kwamba ilibabatiza mkononi na mkono si sehemu salama kwa kuchezwa. Imerusika ni miguu nafasi nzuri tena ile, miguu, kichwa na sehemu zingine za mwili zinaruhusiwa kucheza, lakini si mikono pekee. Tayari dakika ile ya nyongeza na 45 zimetamatika. Ni muda wa kuona kupokea usia kutoka kwa makocha na kuwaimarisha kuja kukabiliana dakika nyingine 45 za kipindi cha pili. Ni 15 za mapumziko. Mimi ni update niliongozana na Robert Bandao, lakini pia nitakuwa na wewe katika dakika 45 za kipindi cha pili kuja kukamilisha zile 90 za maangamizi. Hii ni Kasako Media na hii ni Kasako Media Cup. Mimi ni update na huu ni uwanja wa Etura Stadium Bumba.
Kasako Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Yes, karibu tena na ujambo. Ni tayari dakika 45 za kipindi cha pili, wanakwenda kumenyana kuweza kutafuta tiketi ya pointi tatu muhimu kwa ajili ya kuhakikishia huenda unaweza kufuzu kwenye kundi lako, na tayari mali iko katika mikono salama na miguu salama katika nafasi ya katika uwanja. Kipara wana Mantena amecheza hida, ameikataa pin code.
Ah, watanchosha.
Maamuzi ametafsiri kuna madhambi amechezwa, wananufaika walinzi wa maji.
Sura wala wakaigi na kazi kuangalia mpira tu.
Guillaume cheza na Francois Kolola, iweka kwake Msebu na kucheza back pass kwake Jeshi, ni Jeshi tena imeweka pass kijiko, lakini amebabatiza mguuni, lakini Kolola amekuwa wa kwanza kucheza nzuri tena, ameiondosha na mali iko juu. Msema tena ana control, maamuzi amekataa, amesema kwamba ingizo la mguu si salama. Ni katika uwanja bado wananufaika walinzi wa maji. Ni bado dakika chache tu za kipindi cha pili ambapo tayari kumeanza kuchangamka, huenda kuna utofauti wa kiufundi na kimbinu. Ngoja tuone wamekuja na mbinu gani kuna hizi dakika 45 baada ya kukaa nje dakika 15. Jeshi washa moto kwa 18 kule, Freddy funga funga zero kupanda juu, lakini Kipara wana maana amecheza madhambi na kodi ya 18 Sambo bado ananufaika Fundisho. Imesogezwa tena, pass nzuri, pin code Heda wa kwanza
Tawakiwa baninya.
Sokolo Kolola Francois naiweka ndefu kumtafuta Guillaume. Guillaume tena weka cross nzuri, lakini imekataliwa na Freddy. Ni Guillaume tena imebatiza na iko kwenye 18, lakini ameiondosha na kuweka mbali mchezaji Freddy, ni mlinzi wa Fundisho.
Kawe.
Sokolo weka cross kutafuta lango kule, lakini imechezwa Hida. Jaribu kutafuta njia Jihadi. Jihadi weka back pass. Watu wanatafunwa. Weka pass Kijiko ameikataa kode ya 18. Na icheza tena. Ana control. Akona madhambi ni msema tena, mwamuzi amekataa, amesema kwamba amechezwa madhambi na ni free kick. Mwakarula tena. Salva. Ni Salva tena, good father wa Bujumbura. Fasa weka pass Kijiko, lakini imekataliwa na Jeshi. Nikona wananufaika Fundisho. Mchezo bado na sare tasa. Mchezo kona ndefu ameiondosha pin code. Sokolo anaichukua mtaalam Jean Claude, anajaribu kutafuta njia lakini Kolola amecheza wa kwanza. Freddy cheza madhambi akichukua punch kwenye mwili wa Msombwa na mwamuzi ameikataa. Hii ni mbinu ya ujanja ambayo mwamuzi ameikataa. Ni free kick ambayo wananufaika ni katika uwanja kwa faida ya walinzi wa maji. Bado mwamuzi anajaribu kutuliza pressure kwa wachezaji. Inaonekana atmosphere kwenye hali ya uwanja si nzuri sana. Ni Jeshi nyuma ya mali kwenda kucheza free kick katika kipindi hichi cha pili. Anazitafuta 18, cross nzuri lakini imekataliwa kwa Hida. Freddy funga funga. Sema mchezo Hida. Ni nafasi nzuri anacheza Msebu. Kolola Asokolo offside. Mwamuzi anasema kwamba ni wizi wa kuotea, kwa tafsiri ya kwamba ametoka eneo ambalo ni la offside kuja kucheza mpira na kujifanya kwamba yuko sahihi. Kwa Kifaransa wanaita origine de retour. Freddy cheza free kick. Pin code amecheza Hida, ni Guillaume tena katika uwanja. Mulu wa dhahabu ameweka pasi nzuri Zebede. Ni nafasi nzuri tena Jean Claude off target. Goal kick kwa faida ya Rama. Imewekwa nzuri tena under control. Nafasi nzuri kwake Kolola, anaitafuna na kuisogeza kwenye njia za kupita. Asokolo. Mwamuzi amesema kwamba kuna madhambi amechezewa mchezaji Msombwa ambaye anajinamia. Huenda kuna ujanja wote umefanyika, huku Kolola akijaribu kupeleka pumzi ya moto kwa mchezaji mwenzake baada ya kumnukuu na kumtuhumu huenda yeye ndo alifanya makosa haya. Msombwa yuko chini. Mwamuzi anakuja kusikiliza, huenda kuna chochote ambacho amekiona kutoka kwa kibendera wake, ili kama ni adhabu basi mtu mmoja haadhibiwe katika yale makosa ambayo yalifanyika.
Valenteta mo.
Majadiliano ya kiufundi yanaendelea huku tayari ni kama mwamuzi anatafuta nini mfukoni. Huenda ni kadi au ni kalamu. Ngoja tushuhudie maamuzi atakayokwenda kuyafanya baada ya kufanya majadiliano na akishika bendera wake, lakini mkononi kuna kitu amekishikilia.
Itakuwa ni kadi ya njano na kwenda kumsimamia mchezaji anaitwa Asokolo. Ni kadi ya njano hii inakwenda kuonekana kwa mchezaji baada ya tafsiri za kishika bendera kuonyesha kwamba alifanya ujanja kinyume na sheria 17 za soka. Majadiliano tena ya kina, ni majadiliano tena ya kina.
Etoto ajuana atarudi.
Majadiliano tayari kwa mara nyingine tena yamemalizika na hakuna kilichobadilika. Ni kadi ile ile ya njano imemuonekania mchezaji na ni mchezaji Jean Claude. Ni free kick mali inawekwa eneo ambalo madhambi yametendeka. Tayari dakika 8 za kipindi cha pili zimekatika. Imewekwa ndefu tena kuwasha moto kwenye jicho la box. Mchezo haira kule, wa kwanza ni nani? Ni Deus, mlinzi wa nyavu wa Hodari, sorry, Fundisho. Mchezo nzuri tena katika njia za kupita. Venus Kipara wana maana ameweka uzembe, imesogezwa pasi nzuri, imebabatiza mkononi na ni free kick. Anasimama Esambo, kodi ya 18 mgongoni, huku miguu 9 tayari ikiwa imehesabiwa na kipenga kimelia. Sambo kwa hida kutengeneza mazingira. Kuna madhambi ambayo mwamuzi anasemaje? Mwamuzi anasemaje? Madaktari wanahitajika, huku mwamuzi anasema kwamba hamna dhambi. Ishara ya mwamuzi kwa kupepea mikono ni kwamba hamna dhambi, lakini ni vile wamekutana na wamegongana vichwa, ile bahati mbaya. Kwa hivyo dakika hizi zimesimama kwa sababu ya kuwatibia wachezaji wote wawili. Madaktari wanahitajika katika uwanja. Kona imechezwa kona dhaifu kuliko na ni mali ya kurudi katika eneo salama kwa faida ya Deus. Goal kick, kabumbu ya kuweka kwenye mita 6. Imechezwa hida, pasi nzuri kutafuta lango, nafasi nzuri, Pita jaribu kuiweka juu lakini imefeli. Ni kodi ya 18 imechezwa madhambi. Kwenye tafsiri za soka kuna mipira ambayo ikiwa juu basi mnalazimika wachezaji wote kwenda juu kwa sababu ya kupeana balance na kuto kufanya madhambi, lakini mchezaji wa Fundisho ni kama alitegesha na kutokwenda juu kumefanya kodi ya 18 Esambo kwenda juu peke yake na kukosa balance, hivyo kuja kuanguka vibaya. Tayari inatafsiriwa kwamba ni dhambi. Ni free kick kutafuta lango la Deus ambaye amekuwa na majaribio mengi ambayo amejaribu kufanya saving kwa 100%. Mpaka sasa bado mchezo una clean sheet kwa pande zote mbili. Ni jeshi tena, eneo zuri la kudumbukiza kwenda 18 pale, nafasi vile vile nilivyosema na amefanya nafasi nzuri, mali imezama wapi ile? Ni goal kick. Kipenga cha kumruhusu mwamuzi aruhusu sabu ifanyike, kimelia na nafasi ya nje ni Safari akiwa na 99 mgongoni, huku mchezaji anayezama nje ni Jean Claude anazama nje, lakini ni mchezaji ambaye ana kadi ya njano ambayo aliipata kwa kufanya ujanja ujanja kinyume na sheria 17 za soka. Saba inakwenda kufanyika.
Naam, nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Safari 99 mgongoni, nukta moja kuenea 100. Mali imerudi nyuma tena, ichezwe goal kick kwa faida ya Deus, goalkeeper ambaye amezima jaribio nyingi sana za walinzi wa maji. Tayari ni Fred anayo, imesogezwa katika uwanja. Nafasi nzuri tena hii, Kolola acrobatic imechezwa hida, anaitafuna vizuri Jihadi, akili zake zimefika mfukoni kwa Freddy Kipara wanaman, mzee wa kuwavuruga na kuwahacha hoi. Ni Freddy tena na press na mali. Freddy baba mzazi anaitafuna vizuri. Freddy anaitafuta njia. Freddy bado ni katika wingu la blue, bado nafasi iko pale pale, imewekwa Tobo. Cheza mali kaka, Tobo hazikulipi, Tobo hazikupi pointi tatu muhimu. Amecheza madhambi Kipara wanaman, mwamuzi amemkataa. Ni mshike mshike, mchezo wa kiume, mchezo dume, unahitaji kuwa na pumzi na nguvu na fitness ya hali ya juu kuweza kuukabili huu mchezo. Mchezo ambao wanatumia nguvu sana, lakini pia mazingira ya tope inahitaji uwe na nguvu kubwa. Ni free kick ambayo mwamuzi ameiruhusu kwa faida ya walinzi wa maji, lakini pia wakati huo anajaribu kutuliza pressure ambayo inaendelea kwa wachezaji pembezoni mwa uwanja huku. Yes, mwamuzi anaomba mali iwekwe eneo ambalo ni sahihi.
Wala baheshimiana baikelele maana mascore. Kapteni ito
Balabala
ikelele na ikelele be akintimu. Tomono lo mumpela lekela ono no yani ba.
Ni nafasi ya kwenda kucheza free kick nyuma ya mali amesimama Jeshi. Amekuwa akicheza free kick nzuri, lakini hakuna ambayo imemlipa. Ngoja tuone hii ya dakika za ukomo. Ameweka mkunjo mzuri na kucheza header. Bado shida iko pale pale. Ni Deus tena wa kwanza, lakini tayari mkono wa mwamuzi umepanda juu, ishara ya offside.
Wala yala mwana bya mwina maka. Ndaikila ina maka uzalonge ole. Ewa mukula nayo.
Nafasi nzuri, mali imepenya ile, zikiwa zimesalia dakika 7 pekee kwenda kumaliza huu mchezo ambao mpaka sasa bado na sare tasa. Ni katika njia zile za kupita, tayari kuna mtu anapenya na mahali na kuweka cross nzuri. Ni Deus tena wa kwanza. Tafsiri gani inatafsiriwa hapa? Goal kick au namna gani? Ni mali ya kuanza nayo goalkeeper Deus. Freddy kuna ujanja ameufanya, kuna kitu akiendelei sawa,
Mara ukaza mara abera mola ulaya.
kuna kitu ambacho akiendelei sawa katika huu mchezo, huenda kuna kitu ambacho, lakini imechezwa fair play,
Awaruhusu dawa wanakia bambia hapo.
ni fair play. Wanahitaji pointi moja. Fundisho hii itawalipa. Unajua kila mtu kwenye game ana plani zake. Ni kama Fundisho alikuja na plani game ya kuhitaji sare tu, pointi moja inamtosha, huku akiwa na pressure ya hali ya juu. Walinzi wa maji inaonekana walihitaji sana pointi tatu ambazo mpaka sasa inaonekana kwamba ni ngumu kuzipata, zikiwa zimesalia dakika 5 pekee. Ni dakika ya 85 sasa kwa mahesabu ya jumla, lakini kwa kipindi cha pili ni dakika ya 40 ambayo ina jumla ya dakika 45, na 45 za kwanza basi zinakamilisha 90. Nafasi nzuri kule, imechezwa cross nzuri, ni kipimo kidogo sana kwake Rama, lakini kuna mwingilio ambao ni mbaya sana ambao umefanyika huku. Mwamuzi anakuja kutuliza pressure. Ndio kazi kubwa sana ambayo ameifanya katika mchezo wa leo. Ni mchezo ambao wachezaji wamekuwa na pressure ya hali ya juu na kufanya kwa asilimia kadhaa kupunguza ladha ya mchezo. Mali imeanza pembezoni mwa uwanja ni kwake Jacob Sabuni. Ni Jacob tena ameiweka rula Nzuri imekataliwa kwa kuondoshwa. Amecheza heda kwa kurudisha mali katikati kusudi kujipanga. Kolola anajaribu kuweka kamba lakini imekula mgongo wa mtu. Katika njia za kupita, njia za Kolola zimejaa maji. Anamtafuna vizuri Kolola, ameweka wingu. Anaichukua mali Kolola na kuweka kucha tu, twende mbele. Fantastic. Ni kodi pasi nzuri ya Sokolo. Weka katika njia za Kolola, weka pasi mkunjo. Tuone kama itamlipa hii. Anaiweka kwenye 18. Madhambi yametafsirika tayari kabla ya kucheza shoot ambayo ilikuwa ni off target. Tayari mwamuzi alikuwa amemkataa kwa tafsiri ya kwamba amecheza madhambi. Ni Msebu, uzi namba 5 mgongoni. Mwamuzi anahitajika kwenye benchi lake la ufundi, lakini wakati ule kuna mchezaji yuko chini wa Fundisho ambaye alichezwa madhambi na Msebu, jitu ambalo tunalishuhudia katikati mwa uwanja. Mwamuzi amehitajika kwenye benchi lake la ufundi na kuna mazungumzo yanaendelea, lakini mkono wa kamisa wa mchezo unaelekeza kama pande huu kunahitajika kadi. Kadi inakwenda kuonekana huku kwa kocha. Kadi imeonekana kwa kocha Yapi. Inaonekana kuna kitu ambacho alikizungumza au kauli mbaya ambayo alizungumza. Kadi ya njano imeonekana kwake Yapi. Hali ya hewa inaendelea kuwa mbaya, ni kama manyunyu ya mvua tayari tumeanza kuyashuhudia na kufanya mashabiki waendelee kusambaratika, kuweka miili yao sehemu salama. Lakini hizi ni dakika za ukomo, hali hii haiwezi kuathiri chochote kuna mchezo wa leo. Kifuani ni Sabuni. Sabuni tena ameiweka juu, lakini imekataliwa kwa Hida na Safari. Eli ambaye si Mpanzu. Mali imeondoshwa. Mali inachezwa juu juu, hakuna utulivu wowote. Ni free kick.
Draw hii.
Mchezo bado na sare tasa. Tayari kuna madhambi yametafsirika, ikiwa imesalia dakika moja pekee kukamilisha 90, lakini kuna zile nyingine kidogo za nyongeza ambazo huenda zikawa na majibu, lakini 90 zote zimeonekana kukatika bila majibu yana matokeo chanya kwa pande zote mbili. Labda yule ambaye alikuja na plan game ya kupata sare basi amelipwa na mchezo wa leo. Daktari anahitajika uwanjani kwenda kutoa matibabu, ambayo matibabu ni maji pekee. Unaumia mguu, unapewa maji unywe. Hiyo ndio huduma kubwa sana ambayo inapatikana katika mazingira hapa kwetu nyumbani.
Sure.
Na ni kwa faida ya timu zote mbili, lakini bado mpaka sasa matokeo ni sare tasa. Sabuni Jacob anaucheza lakini hauna faida. Kuna madhambi tayari amechezewa Jacob.
Usishushe mwamvuli upande wa huku sana.
Amechezwa haraka, gusa achia. Sabuni tena ameigusa na kuachia.
Asokolo imekuwa tackling nzuri na kile kibwana kipara wanaman imezaa mali ya kurusha, nafasi nzuri ya kucheza cross na ameimwaga, lakini imebabatiza mgongo wa mtu. Imesogezwa kwa meno ya viatu, imewekwa katikati, imerudishwa tena mahali pake. Anatafunwa mtu vizuri, wa pili naye anatafunwa, lakini tayari kuna madhambi ambayo yametafsiriwa. Alikuwa ameacha faida kwa mchezaji Jacob Sabuni baada ya kuona amepoteza mpira, basi ilibidi makosa yale aliyotendewa yarudiwe tena. Hiyo ndio kanuni ya soka. Mchezaji akiwa bado ana faida ya kucheza kabumbu, inatakiwa haachiwe nafasi ya kukimbia na mali yake. Akiupoteza kabla ya sekunde kadhaa, basi anapewa faida kwa yale makosa aliyotendewa. Ni Jeshi tena, imewekwa Hida, nafasi nzuri, Fredi funga funga, anaitafuna Fredi, weka cross, lakini imeondoshwa, jaribio limefeli. Mali iko juu, imesogezwa kwa Hida ndani ya 18, mazingira yanatengenezwa. Ni muda wa pressure kwa wachezaji na benchi la ufundi. Ni dakika 5 pekee tu zimeongezwa na tayari zimekatika pa kutosha. Waka pasi nzuri katika njia zile za kupita, ni Asokolo jaribu kuweka vipass, lakini kipenga kimelia, offside. Sababu nyingine inakwenda kufanyika ni mchezaji Elize.
Njandana mpaka nikubanda ve.
Elize ana 17, anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji Jihadi. Alikichafua sana katika dakika 90 zile. Ngoja tumshuhudie na huyu katika hizi dakika ambazo ni nyongeza. Imesogezwa tena, nafasi nzuri imekataa. Sabuni Jacob Kipara Wanaman, mzee wa kuwachafua, anaiweka mbali. Matokeo yake ni kutafuta sare. Hii itamlipa kulingana na plan vision ya gemu hii ambao walikuja nayo. Under control Bita Jeshi imezuiwa tena na Kipara Wanaman, wachafue na kuwapeleka juu. Ni nafasi nzuri, amechomoka akiwa na eneo zuri, lakini tayari wa kwanza ni Ramadhan, anaiweka katika uwanja, imejibiwa na mgongo, imezama nje na ni nafasi ya kurusha kwa faida ya walinzi wa maji. Bita mtaalamu mguu wa kushoto wa dhahabu, jaribu kumdanganya lakini amejidanganya. Jacob, nafasi nzuri imetengenezwa, ni Msombwa Kipara Wanaman ameingilia mawasiliano hale. Back pass ni Jeshi tena, Jeshi anaitafuna na kuiweka kwake Jacob. Jacob anamla wa kwanza, Jacob anajaribu kumtafuna wa pili, Jacob na watatu, babatiza ile Levo Mwedhi Ramadhan, mzee wa kuwachafua, ameiweka mbali huku kelele zikiwa nyingi sana. Ingekuwa kuna nafasi ya kutoa man of the match, basi Kipara Wanaman angechukua man of the match. Na pumzi ya moto ya mwisho ya mwamuzi imelia. Mchezo wa walinzi wa maji na Fundisho umetamatika na sare tasa, sare ya 0-0, sare ya mtungi kwa mtungi. Mwenye plani yake basi anajua kama sare hii imemlipa, lakini kwa mwonekano wa kawaida ni kama Fundisho, sare hii imewalipa. Walihitaji pointi moja kwa ajili ya kujipanga vizuri, huku wakionekana kuhuzunika zaidi walinzi wa maji, labda walihitaji pointi tatu muhimu zaidi. Mimi ni update na hii ni Kasako Media imekuletea matangazo ya moja kwa moja kupitia njia zetu za WhatsApp, lakini pia usikose kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, WhatsApp, Twitter, tunapatikana kote huko. Hii ni Kasako Media Cup Round 4 Update Kasako TV. Niko na Robert Bandawe. Bumba.
Kasako Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.